Wow. Ladies and gentlemen, a very beautiful Sunday evening wherever you are. Welcome to MCJC YouTube channel. And as usual, I've been having visitors. First, I want to apologize. Hatujakuwa na nyinyi in some months hapo. We've been busy in politics, but we are now done. Back to business, back to business, back to business. Today I have a different team ama niko na ujumbe tofauti. At first niko na mgeni hapa, niko na wageni, hata si mgeni, niko na surprise. Huyu jamaa ametutembelea. Huyu jamaa amekuwa mtoro sana, nimemtafuta for long sana but amekuwa akinihepa hepa. Ni kama hakuwa anaamini kenye nimekuwa nafanya. So we've been friends by the way, tumepigana mbaya sana kuhusu mpira, tumepigana na siasa. We are back. Karibu my brother.
Asante, asante. Thank you for hosting me. Kazi nzuri unafanya hapa, umenieleza what I'm here to do and that is good. Keep going on. Keep going.
Jina maybe.
Oh, mi naitwa Sam. Huyu ni beshte yangu tangu kitambo. Tumeongea za boli, lakini leo tumekuja mada tofauti, mada ya kujenga nchi. Karibu.
Karibu, karibu. Man Adams.
Yo man, welcome again. Kama unavyojua mimi ndio Chief Adam, yani the PA now. Karibu katika mada leo, tuna ngumzo tofauti ambayo pia ni tata kwa sababu ina mjadala ambao ni mzito sana. Zaidi tutaendelea. Karibuni kwa sasa, let's start.
Teacher Adams tumekuwa naye last time kwa theme nyingine hapo ya kuhusu watoto kuchoma shule.
Yeah.
Watoto kuchoma shule, tukaenda hoteli nyingine hapo tukaagiza chakula, jamaa what you ordered versus what delivered ikatu disappoint. But today tuko kwa chakula. And for your information, this Hotel Sisters, the best hotel in Bamburi, Mombasa. Best foods, delicious kabisa. Tuko pia na swimming pool at the other side. Watoto, watu wazima, very good privacy. Iko place mzuri kabisa, iko tu hapa Bamburi Mwembeni. Adjacent tu hapo kwa stage, like how many meters? 200 meters from the stage.
200 meters you are here.
Hotel Sisters Bamburi is the place to be. Karibuni, karibuni, karibuni. Wako na machef, wako na lots of fun, ma DJs, wako na swimming pool ya watoto, yani kila kitu. So the place, hiyo ndio place mzuri kabisa. Karibuni, karibuni. Sami, nataka tuongelee HELB. Ulisikia Ruto Kenya alisema?
Nishamsikia.
Na mimi sitakwambia kama naunga mkono ama napinga, sababu you are doing medicine.
Nishamsikia. Aha. Yeah.
Uko shule.
Kwa shule.
Adams pia ako shule. Si ndio?
Yeah. Tuko wote katika biashara hizi ya
Amemaliza shule by the way. Sasa ana hustle, ako na kazi, sasa ni mdosi. Hit muende kwa inbox yake awatumie ka kitu hii Januari.
Yeah.
So mimi story ya HELB mazee nilishangaa sana na Prezo ambaye is my good friend by the way, I voted for him. Nafanya kazi nzuri kabisa. Akaongelea kuhusu HELB, is against the HELB. Sami, sijui uko na opinion gani kuhusu HELB? Was it the president, was it right to cancel HELB ama maybe regulations ama it was not right maybe?
As for me, nitasema I was right about it. I have reasons as to why naweza support. To me, the disadvantages of HELB in this nation outweigh the advantages.
Yes.
Anything that has an advantage has a disadvantage. Anything,
Mafans pale wanasema ongeze sauti kidogo.
okay. Nasema anything that has an advantage has a disadvantage. Anything with a disadvantage has an advantage. As for me, my views are that HELB disadvantages to some extent, they are outweighing the advantages.
Mwanzo niko na swali. What's the difference between a HELB and bursary?
Okay. HELB, hii ni loan. It's a loan. Unaelewa? Loan, it's something like unakuja, you need the money right now. I have the money, I offer it to you, but unarejesha with an interest.
Hiyo sasa ni national government, haipiti kwa mbunge ama nani ya saini.
HELB ni direct government.
Unajua bursary tunaendanga kwa ofisi ya mbunge.
Hiyo kuna mambo utajaza
Jamaa walikuwa wanatupia 2000, 1000 na hii ni tamu mzima.
itamzima bali.
Alafu kanakuja direct kanakatwa na shule, haingii kwa mfuko yako.
Na sasa hiyo fees iko huko juu, lakini wakupea 2K.
But no, bursary ni pesa mtu anakupea. Anakupea labda like hiyo 2K umesema, school fees sema ni like 10K, 8K, unaenda unajitafutia.
Yeah.
So anakuboost tu kidogo tu. That is the difference between HELB na bursary.
So HELB ni pesa mingi.
HELB ni pesa nyingi, si pesa chache.
Maximum
Inalingana, kuna watu wanapata mingi nimepata ni 40.
mingi umepata wewe ni ngapi? What? Kanaingia kwa akaunti yako?
Yangu okay, inalingana pia na institution unasomea. Mimi nimesomea medical school yetu inaitwa Afya Loan. Hiyo haingii kwa account. Yes.
Inaingia kwa school fees. Haukuli kitu hapo.
Inaenda kwa school fees. Inaenda kwa account ya shule.
Hakuna sherehe hapo eti oh, pesa imeingia hii.
Hakuna sherehe.
Ah.
Hakuna sherehe hapo.
Mzazi anatumiwa message na wewe umelipiwa 40 huko, usitume ka kitu.
Hata mzazi hajui. Wazazi hawajuangi kitu ikiingia.
Ni tricky lakini.
Mwenye ameapply yeye ndiye anajua. Mzazi wakati atajua umepata HELB ni in case kitu inaitwa non-compliance. Lazima pale ukienda kujaza HELB useme in case nikose kulipa, nani anaweza fikiwa.
Okay, so according to the statement of our president, Dr. William Samoei Ruto, wherever you are, we are together.
Yeah.
According to Ruto, do you support the hiyo Kenya alisema ama uko against?
Yeah, nam support. I support him.
Utanipea sababu. Adams, do you support or not?
I think we are differing in different ideologies. Lakini he's a good leader, he's our president.
Ulimpigia kura?
Kura yako ni siri yako, bro. All in all, we are Kenyans, we are all Kenyans.
Wewe ukupiga.
All in all, we are all Kenyans, but I think kile kitu muhimu kwa sasa ni we focus on how we build Kenya. Because right now, I think siasa imeisha. Sasa hivi tuko focus na kuendeleza maisha na tujue angalau itakuwaje, tutafanikisha vipi Kenya yetu, itaendelea vipi. And all in all, like our president said ni I think ni mjadala tu ambao tunahitaji kuongea sisi wenyewe kama comrades, because you know the comrades power still, eh? And all the same, I think education is a process actually, which is promising the society we are living. Because if you want to have right Kenyans who are depending on themselves, mpaka wakuwe educated, and education is one of the way ya kuenlighten.
So unapinga HELB, unapinga statement ya president.
I'm not the president gave a statement, ni sawa, but
Unajua hakueleza.
kile I think what I didn't get is that which regulations, which measures, which controls measures will be taken. But all the same, hata tuseme tu maybe ataeleza ama what happened, but ile statement ya kuondoa, I'm against it.
Let me quote his speech. President alisema hivi, tukimwangalia kwa TV. Alisema if a parent can afford 100K or 200K kwa mtoto wake mwenye ako high school amlipie school fees, kwa nini ikifika time ya university tunamuonyesha kuwa serikali inaweza mlipia?
But all the same, bro.
Nisikize mwanzo naongea. Hivyo ndo alisema, anamquote direct. Utaongea baadaye. Hivyo ndo alisema kama huyu mzazi anaweza lipa 100, kwa nini akifika university tunamuonyesha kuwa tulia gava ikulipie? Of which he was right. Si kuna watu, kuna shule hii Kenya watu wanalipa hata a million school fees. Kuna watu wanalipa more than 200,000 school fees.
Yeah, sure, kweli.
Na kuna wengine pale home, kule home hiyo hata ni 20K. Unaona? So I think maybe naweza sema ndo wanafaa HELB au wengine hawafai, but I'm not going to give my opinion, but according to Adams, si ni kweli kwamba kuna watu walikuwa wanalipa malaki kwa high school? Kwa nini wapewe HELB sasa?
Wako true. And bro, I think na kama nirudie tu kama vile nilivyosema kwamba kuna mahali tuna differ and mimi namtetea comrade. Now listen and listen so carefully, bro, because if we look at our society that we are in, the fortunate people ni wale wako wachache sana. Na ukiangalia the unfortunate people ama wale wako chini ndio wengi, bro. So giving this opportunity to a simple Kenyan children ama student wale wametoka in a very poor background, very humble background, but can excel in education. Well, by the way, you have wale watoto wametoka kwa very humble families, but they are intelligent. So giving this chance to them, I think it's a nice idea.
But all the same, ukiangalia on your right, kuna wale parents wamekuwa wameachieve kulipia watoto wao school fees. By the way, there are some schools zinalipa more than even 200.
More than even the university fees.
So yeah, true. But then ukiangalia now, the majority wako on the other side, wako below the, of course the living, the dollar living.
Na sasa unajua point ya president, hao wote wanapewa pesa.
Ni sawa, sikatai.
The less fortunate and even the wenye wanajiweza.
That's why the first nikianzia nilisema they should give us the guidelines, the measures they are going to distribute the cash, not stopping it at all. Cutting it at all will disadvantage the most of the comrades. Remember, comrades are using this one for housing, college fees, hostels, booking books and other services, and of course the survival, cash.
Swali yangu ni kuwa hii pesa si kama basari, hii pesa inaingianga kwa akaunti ya student.
Good. True.
Haingiangi kwa akaunti ya shule kama basari. So the student, mwanafunzi ndo ana decide hii pesa nitaipeleka wapi. And you've been seeing ma students wakitumia pesa vibaya. Ama nadanganya?
Okay.
Hebu Sami, give me your point.
For me, I'll say this. Initially, this HELB loan was for the needy. This HELB was initiated during the Nyayo era.
Yeah.
During this time, you'd find that a family, as he has said, kuna familia iko na watoto wanasoma, wamepita, but kuendelea pale mbele hawawezi juu hakuna ule uwezo. Unaelewa?
Yeah.
So it was introduced to support these families, ipunguze pia the gap of illiteracy in the nation. But sasa imefika at a point that, as you have said, mbona mzazi mwenye anaweza kujimudu anaweza lipia mtoto wake fees bado aendee hii pesa? Hii pesa, as we speak about it, si ati ni pesa iko available kila wakati. HELB kuna wakati nakwanga ile portal yake imefunguliwa, na uanga pia inaenda pia na budget ya nchi. Unaweza apply HELB leo upate, next time ukose. Inalingana pia na watu wameapply. So you find that kuna mtu mzazi anaweza kulipa hii school fees na kuna mwingine hawezi kabisa. Mtu hata kuapply shule, ile pesa ya kwenda cyber apply ilikuwa ni pesa ya kukopa tu. Then kuna mwingine hata si yeye aliapply, alifanya kuapplywa na mzazi, akaletewa bahasha, akaambiwa, "Wewe nimekuchagulia course, unaenda kufanya law." Unaelewa? The parent anaweza, but ukipata time sasa ya kuapply HELB, wote wana apply, mwenye anaweza na mwenye hawajiwezi. So at the end of the day you find out that pia hata HELB si ati unapeangwa tu ati inaingia kibahati. Hii kitu pia at times it's connection. Kuna mtu ameapply miaka yake yote amekosa, kuna mwingine anaenda anapata.
Sasa you know the point ya president alikuwa anamaanisha hao watu wanapewa wote.
So Wanapewa wote, hawaangaliangi the less fortunate na nini.
Hawaangaliwange less fortunate na wenye.
So mbona basi tuendelee kupeana pesa? Kuna watu wanaweza lipa, lakini wanaendea hata pesa ya mnyonge ati yeye aende some. Mzazi anaweza mlipia, kwa alafu kuna mwingine mzazi hawezi mlipia, lakini unaendea pia hata hii pesa ya mnyonge. Mbona basi hiyo pesa iendelee?
Bro, maybe labda nijaribu tu kwa analyze your views, eh? I think umesema kitu poa that kuna wale wako less fortunate in the community na most of them wanapata very hard to apply such cash, eh? Na unapata kuna wale wengine due to connections, of course we are Kenyans and we know how Kenya operates. Unapata there are all corruption in the same, maybe wakati wa application that someone who is in a well family can be given a maximum, whereas someone maybe ako total orphan ama someone maybe in needy case anapatiwa very less. So hiyo yote nakubaliana nayo, but oh no, there's no need of cutting out this cash ama this flow, because if you check the purpose of this money initially, if you get to the root of it, initially was to support the needy students who are excelling in academics.
True.
And ukiangalia still, I think we are not supposed to lose the purpose. We are again supposed to go back And draw again where we have lost our way, kwa sababu ukiangalia tutakuwa tumepoteza ile theme ama ile aim ya hii pesa kukua. Again, kitu ingine, tukisema tu aim ama tuangalie na aim moja, I think tutaipoteza yote, because again utapata hii pesa imetengwa tayari, iko pale. Which measures tutakuwa tuko sure itarudi kwa government? Of course still ni pesa inaenda kuliwa, and ukiangalia ni pesa ambayo wale sasa the HELB the board ama community committee, I don't know whatever they use to disburse the cash, wanafaa kuchukua measures to make sure ama to follow up that tulimpatia bro hapa kama amelipa, because that was one of the arguments that watu wanapatiwa pesa wanapotea, they're not paying back, you see? And now unapata sasa ile pesa inakuwa inatumika vibaya. All in all, ukiangalia still that mimi ningeulizwa ningesema hivi: all the public universities, and now the people ama the students, the comrades wale wanaingia na direct government sponsorship ambayo kitambo tulikuwa tunaita JAB, ambao wako the fees iko subsidized, imereduciwa. It's different case na wale wanaingia as a parallel student, because as a parallel student you're supposed to pay for yourself everything. So ukiangalia comparison ya hawa watu wawili, the one may be paying less cash. Unaweza pata mtu analipa kama 20,000, mwingine analipa kama 8 ama 60,000, but they are doing the same course, only that mmoja ako under government sponsorship, mwingine ako under parallel.
Government.
So I think they could have taken that wale wako under parallel, because they need all of cash, wapatiwe a bigger portion compared na wengine. In other words, watengeneze measures to control and to give, to disperse this money. But I'm against with cutting it down.
Unajua Adams, it's not that I'm supporting the motion, but my point is kuna kitu mbaya kama kuzoea umaskini. Unanielewa? Kwa sababu kuzoea umaskini ni mbaya aje. Mimi mwenyewe nafanya biashara na I'm having friends who are in school. I will not mention them, but kuna mmoja alikuja akaniuliza, "Cjonnes, ni aje nikitaka kufungua biashara sasa hii ni biashara gani napika?" Kamuuliza, "Si uko shule wewe?" Lakini kuna pesa ya HELB imeingia na ndaye nafaa kuitumia mzuri, so nataka kufungua biashara. Sikuona kama ni wazo poa, kwa sababu hii HELB imeingia isaidie yule mzazi wako, impunguzie mzigo yeah.
Okay.
Ngoja tafadhali, atumie kama kumpunguzia ili ya to cater for your many bills. Lakini sasa wewe ufanye nao biashara, si wazo mbaya kufanya biashara, lakini HELB wasn't meant for that.
True.
The same same guys, huyu ni mtu amezoea umaskini mpaka pesa ikiingia hivi, kitu ya kwanza atanunua simu kubwa. Mwanzo hao ma student wa uni wengi ndo wako na simu kubwa kubwa sana. Ukichunguza sana ni pesa ya HELB. Wao ndo wengi ukiwapata weekend kwa clubs, wako hapa kwa gate wanaulizwa ma IDs waingie, ma comrades, kwa sababu pesa imeingia.
Of course, comrades.
Wao ndo wamejaa hapo kwa club. HELB inatumika mzuri.
Okay.
Na si eti hawa ni watoto wa matajiri, ni mtu ambaye amezoea umaskini mpaka hiyo pesa anajua tu kuna ingine itaingia, wacha nitumie.
So, okay, I will say this. The exposure of college, most of the people in colleges, they are teenagers and young adults.
Huyo ni high school graduate,
Unaelewa? Ni mtu anatoka high school ameingia.
miaka 18 hapo, 16, 20.
Ama mtu ameingia ama mtu ameingia college after amepigwa na maisha huko nje ya kuhustle, akajaribu, acha nijaribu shule ni experience kitu tofauti. So I would also say this, as much as HELB ni ya kukupeleka shule usome, to some extent it has led to the loss of responsibility amongst these people. Unaelewa? Because huyu mtoto ametoka high school ama huyu kijana ametoka kuhustle ameingia college, the first thing anapata opportunity ya kushika loads of money, thousands of money,
At least azoe pesa.
hata si kuzoea pesa.
Ehe.
Unajua this Is now a resource. Pesa ukishika, it's a resource. Hii resource, badala ya mtu kuitumia vizuri, what it is meant for, anaanza kuexperience what they think that this is what defines me. This is what defines college life, university life. Unaelewa? So unapata, anapata like, tuseme for instance, ninapata hiyo 40K.
40K.
Hiyo 40K hata sisemi, siambii mzazi wewe fanya hivi.
Ka message kameingia hapo asubuhi ngara.
Hata siambii mzazi nimepata pesa ya kulipa fees.
Akaunti imefura. Umpunguzie hata kama si yote.
Umpunguzie hata nini?
At least mkate kati nusu.
Yeah. The first thing I do is, hiyo ni 40K imeingia. Acha niitumie.
Girlfriend.
Unaona sasa? The reason, yeah, sijui
Weekend kuna msanii mgani anakuja? Unaona?
Tuenda
Wizkid anakuja.
Simu kubwa.
kutesa mahali.
Yeah. The first thing, hao watu wana hakuli, hanunui shati, ametamani kununua, akupee pesa.
Mzazi ujue kule akuli, ako kwa mjengo. Ako kwa mjengo. Unaona?
So, that
Mshahara yake ya mwezi wewe umeshika kwa pamoja hivi na umeikunywa kwa ama
this,
Don't generalize.
umeitumia ndani ya weekend.
Don't generalize.
no, wait, okay.
You are just generalizing, bro.
It's okay, but look at this, Adam, look at this
No, just a minute. Eh?
Majority of the students,
other start. In this country, wenye wamelead, the population that has led into degradation of character ni youth. Drunkenness ni hawa watoto.
youth.
Pombe hawa watoto.
And they are learned.
Na si ati nini, no, you wonder hawa watu wanapata pesa.
Hawa si watu hawajasoma. These are products of UoN, these are products of KU, these are products of MKU.
No.
Pesa, you know, okay, let me ask you, Adam.
Unaona?
Unajua usherati it's not cheap. Ulevi si cheap. All these things, starehe si pesa chache.
Yaani starehe sio rahisi.
Hii ni pesa.
Unajua Adams, try to be realistic. Hata wewe uko na marafiki wenye mlisoma nao na wamefanya hizo vitu.
Mzazi yupi? True. Mzazi yupi, Adam? Adam, let me ask you. Mzazi yupi atatumia mtoto wake pesa Friday asubuhi aende ulevi?
No.
Atoke Nairobi aende Naivasha.
Mtoto wangu ako Nairobi, ako university Nairobi, ujue. Hiyo ndio mzazi anasema, mtoto wangu ako university.
Huyo pesa Naivasha akifika, hiyo ni Friday jioni, ngoja.
No, just a minute. Eh? Point of a correction kidogo. Let's argue on HELB.
It's okay. Hii pesa wanatumia, tunaongea hii pesa,
Hii ni pesa tunaongelea ni ya HELB.
No, listen.
Hatujatoka nje ya mada.
hatujatoka HELB.
No, tumetoka kidogo because let's
Tunaongelea vile wanatumianga hii pesa.
Tunaongelea That is why I'm bringing out the point irresponsibility.
argue on HELB. Basic. And then
Hii pesa hawako responsible. Hawa watoto hawatumii hii pesa vizuri. The other point of irresponsibility is wamemaliza shule, si ndio? Mtu ameenda amepata kazi, labda this, this and this. HELB does not specify that ukipata kazi ya government, that is when unafaa kwanza kulipa hii loan.
anyway,
But sasa wamepata kazi,
I think point ya Sami is trying to tell us that hii pesa ikuwe regulated ama let these students wakuwe educated finance, how to manage finance.
After you said how to use this money, how to manage the funds, they are mismanaging
let me
Unaget?
it.
tell you.
Cause hao watu umetumiwa 40K, hiyo ni yako. Sijawahi mimi kupewa na mzazi pocket money ya 40,000. Sasa hii hata niko na miaka 18, account yangu inasoma 50, 40, 30.
Lakini watoto they are living like they
And now it's okay,
watu wanaishi ni kama wana manage.
Sina plan, nalipiwa nyumba ujue mwisho wa mwezi.
bro. Let me just have a word.
Unaona?
Now I think we have come to an agreement that this program is not supposed to be cut. It is supposed to be advised, and students are supposed to be talked about how to manage cash. They are supposed to be trained and taught first before given the cash.
In the meantime,
No, listen. How to manage the cash. Because what we have talked, actually you have taken my motion. Umechukua motion yangu that the money inafaa kuwa pale pale, but then these people, they mismanage. The aim and what I'm trying to defend is that hii pesa isitolewe kabisa. Wakiondoa HELB, meaning, of course there are, but you cannot
But umeona lakini kuna wenye wanatumia vibaya.
then okay, fine.
just generalize using one way. Now listen, just a minute, just a minute.
But how?
Eh? Now when you are taking that watu fulani wanatumia hii pesa vibaya, remember the same case, kuna wenye wanatumia vizuri.
Na unajua umeongea point ya parallel na JAB.
Kuna wenye wanatumia vizuri. Now that's why nasema
Umesikia? Let me ask you a question. Umeongea kuhusu parallel na JAB. Do you know these less fortunate students wengi wameongea na parallel kwa sababu hawakuweza kuenda na ile date ya hiyo kalenda ya shule kwa sababu ya school fees.
haujanielewa.
Wengi wameingia na parallel.
Haujanielewa.
Hawa ndio nasema wakuwe favored.
Okay. Let me ask this.
Wakuwe kidogo amount yao kidogo ikue
Let me ask this.
No,
raised, hao wengine
You are saying
every comrade to be given, listen bro, I think we are talking in as if we don't know what the meaning and the importance of education.
ishuke. Na ujue wale hao ndio tunaongelea.
Education is one of the premise Processes in this society, kwa sababu if you look at all developed countries, they prioritize education and for most higher education for that case. So mimi sioni haja at how you can just take this money from comrades. This money nimekupatia most of advantage from the last talk I talked, nilikueleza the last time I talked, nilisema kwamba this money inatumika kwa most of the things, kuspend kwa hostel, that is housing, education fee, that is a college fee of course, and na hizo vitu zingine, hizo zingine zote.
So HELB ni ya kusoma ama ya kulipa hostel?
But now, no, I'm just taking this person ametoka in a very humble ground whereby they can't even afford 10,000 to give a student kwenda until they maybe they arrange for harambee ama any fundraiser, or in case utapata ile pesa imetumika.
Afford
By the way, if you are keen, HELB is just once in a year, and in a year we have two semesters ama or three, you see?
three semesters ama yeah.
So taking an account that maybe government has given you maybe your case 4,000, 40,000, yeah? So in 40,000 there's that disbursement of a half, a half. A part of it should go to your school fee, that is the tuition fee ama whatever. The other part gets to your account directly. Now hii ya account yako, most of it inafaa kuwa ya upkeep, inafaa kuwa ya the other things. Of course you need something. Now, given that maybe your parents are good and are able to support you, of course you will have surplus. You will have surplus ama utakuwa na pesa mob, of which sasa hapo ndio nyinyi mnaichukulia as if huyu mtu sasa amepatiwa a lot of money unnecessarily, not remembering that there is someone else mwenye hana kabisa and they still need it.
Sasa unajua tunaongea majority,
No.
So you cannot, No.
wengi wanaitumia vibaya. Kuna wale kidogo wenye wanaimanage mzuri,
You are just using an example. That is just
Let me
unaelewa?
a small portion of people compared to many who are in a,
ask this question.
Sami, unasemaje?
now, bro.
Let me ask this question. Unasema let's not cut it off, si ndio? So that, but still you want these people to be trained, si ndio?
That's the record.
How will they be trained if you keep supplying them? Hawa watu utawafunza vipi kama bado next time wakiapply utawapatia?
Hakuna regulation.
Hakuna regulation. So for the regulation to come in, lazima hii pesa mwanzo isimamishwe. Hakuna venye.
So point ya Sami ni kama anasema it's like taking a break. Isisimamishwe kabisa. Taking a break, not a permanent break, but a temporary break. Mwanzo they need to be educated.
Why would we have 40K, Adam?
Unaona?
This is a teenager.
So he's not just against, yani ako against, ako sawa.
Ako na hype. Ako na hype, ako na hizo needs. Anatamani vitu, anataka kuonja maisha.
Anyway, so now just a minute.
Hebu sikiza, ha.
So you are still supporting his motion.
I'm not only supporting, I think hujamuelewa.
Ama you have conceived now?
Hujamuelewa, he's on temporary break. Hata kama ni 2 years
Acha isimamishwe.
No.
ama 1 year, let these students get educated first on how to manage these funds.
That is what, no.
Eh?
Okay.
Naget.
Okay, let me ask.
Kwa sababu haitakuwa mzuri mzazi analala njaa, wewe mwanafunzi umepata pesa umeenda kununua simu kubwa ama uko kwa club
Let's tuwe na hypothesis peke yake, si ndio? Let's say
What if,
kesho, wakati mzazi wako hajui Guinness, mzazi wako hajui Chrome,
Acha nikuulize hivi, Adam. Ikisimamisha sahi hii HELB ikisimamisha
okay.
lakini wewe kwa sababu
sahi.
Mimi sina shida na hiyo, bro.
ulienda shule ukapata pesa ya HELB, you know everything.
Sina shida na hiyo, bro. Of course that is personal. That is personal. What if the same student gets the same cash na asaidie mzazi wake? What about that?
Thank you. The few.
Of course there must somewhere maybe hawezi jua, but no.
Wale kidogo, si ndio? Lakini sasa si tunaongelea wengi ujue.
Listen, listen.
Unaona?
Ndio maana nikasema we don't generalize, because if you generalize, there are some portion of people wenye tutakuwa,
Okay, big fraction.
Okay, no, this thing, as long as
but you cannot, you bro. Anyway, because of time, let me just finish my point. Because of time, I think we have come to a point whereby we have seen it was wrong from our Excellency President to terminate the HELB, and we have agreed that HELB must be there all year.
So what are you telling the president? Should terminate it temporary just for
No, no, it should be there.
iendelee.
It should be there because of course comrades are still, no, listen, listen, listen.
So when will there be the responsibility of the money given to you as a student ya kusoma?
It's okay. Just listen to me, please. When you terminate this one, hata kama ni for parallel, there are people who will still suffer because the education is in a continuity.
Okay.
Inaendelea. So unless you stop it at a post of which I find
Adam,
So isistopishwe kabisa, hata hiyo temporary you are against.
comrades should enjoy
let me say this.
their freedom, their money.
Even the temporary you are against.
Yeah, I'm against.
Let me say this, Adam.
Okay, Sami.
Let me then say this.
I'm of a point that pesa iendelee kupatiana.
Okay.
Education will always be there. It will always be needed. Umeelewa? Poverty will always be there. Everyone will want to get out of it. Loans will always be there. Kuna mzazi HELB ikikatwa sahi hatakosa place ingine atakosa pesa. If hiyo HELB sahi ikatishwa, let me tell you, you'll be shocked.
Unajua shida ni nini?
Hii pesa ikiwa cut off, Adam, you'll be shocked.
Unajua siwezi msema mimi nilisoma kwa sababu ya bursary high school. Bursary kuna hata 5K haifiki kwa mwaka ama kwa term. So huwezi sema eti mimi nilisoma kwa sababu ya bursary.
You would be shocked. No, let me tell you one thing.
So sasa hiyo sema eti mwanangu hakusoma kwa sababu alikosa pesa ya HELB. Hiyo pesa ya HELB haifiki kwa school fees. That's our point.
You would be shocked.
Umeelewa?
Let me tell you one thing.
I think
You would be shocked if HELB is cut off
Wengi.
mimi I'm a product of HELB.
right now, Adam. Kidogo, kidogo.
Na I know this money helps a lot. Na let's say whatever you are talking about, it's personal discipline. Personal discipline can be measured differently because you have your own way of managing your salary, your cash. That is your personal. The way you will manage is not the way I will manage mine. The same way. So in case hii pesa tupatiwe sisi wote some amount, alafu maybe tupatiwe hata kama tu, ama kila mtu tu tuna budgetia maybe hata 5 million, unaweza pata within one year wewe uko na yako, maybe mimi nishamaliza ama it is personal.
Okay.
The same case na hii pesa tukipatiwa pale campus, the comrades wakipatiwa hii pesa, kuna yule ana mismanage, kuna yule ni kama tu vile watoto. So you cannot generalize kwa sababu wengine wana waste, so we terminate. I think the best way to do is you advise the usage and you come with a way to regulate the usage. One, you can give it in portion. Unaweza kuja useme hii 40,000 nitakuwa napatiana monthly. Unaona? So inakuwa iko less misuse.
Sami,
But it's just all the same.
I would say this. For this
you can face the camera.
helb to work, number one, we have to reinstate the initial point of this help. It is money specifically meant for students who cannot manage. Si venye sahi kuko hata ati mwenye anaweza jimudu anapewa. Mbona iwe hivyo? Haifai kuwa hivyo. Number two, the wastage venye unasema hii pesa iache, kama ni kupeana HELB, iache kuenda kwa mfuko ya student. Let it go to the school account. Unaelewa? The reason, number one point, the number one point, Ruto anasema let's stop giving this help.
Thank you. At least now you have bring a point. Eh.
Anasema is because hata sahi tupende tusipende, universities and colleges, most of them wako bankrupt. The government inapeanga tu his institution only 52% of their budget. Unaelewa? The rest 48% inakuja from the client. Client ni student. But sasa huyu client hata akipewa na hii serikali a means kusaidia this institution ipate 48% despite the government giving 52% of the funding to this institution, hawapeleki hii pesa kwa hizi institution, watoto wanaipeleka huko.
Okay, thank you, thank you, thank you very much. Guys, nimesahau kuambia Hotel Sisters wanakuanga na nyumba pia, by the way.
Lucy,
Affordable rooms. Ukitoka kwa chakula, unaenda kwa swimming pool, unalala. Asubuhi breakfast ni hapa hapa. It's a very nice hotel.
Sisters is the best place.
Tumekunywa supu yao hapa mazee, iko fiti kabisa. Saa hii tunajiburudisha tu hapa na kitu.
What
The best place to be kabisa. Closing remarks, Adams.
Bro, mi nasema thank you for this occasion umetuhost, and it's a very hot discussion that we've been having. Na I think ina highlight pia the Kenyans and other people from all the country, time of the country. So thank you very much. Like our comment, bro. Comment, tusikie vile inakuja feedback yenu, alafu we'll just appreciate.
Sami, closing remarks, please.
Kwa remarks pia mi nashukuru kwa hii opportunity, at least watu waseme mambo yanao affect. Naweza sema hivi tu, wewe kama unajua you have someone anategemea HELB, teach them how to be responsible. HELB haitakuwa on kila wakati iko hapa. Teach them to use the resource as responsible as they can be. Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Unajua kuna beshte yangu badala akienda shule akonde. Juu shule maisha ni ngumu ya kukula mess. Unajua alikuja kama amenona kona kitambi.
Kwa sababu ya HELB.
HELB.
Pesa mtu wangu unalipwa 40K wakati mimi nimechapa mjengo hapa kwa mwezi hata ifike
Unasoma ukilipwa.
Ama mtu ni huyu, ama mtu ni huyu.
10,000.
Hapana, hapana.
So guys, thank you, thank you very much.
Tunakuwa tunakufa.
Hatujafika kwa conclusion kwa sababu sijaona kama hawa jamaa wameagree kitu moja. But tutaendelea siku ingine. Thank you very much. Msisahau tafadhali, msisahau tafadhali. Subscribe, share, comment pale ndio next time tujue tunaanzia wapi ama tunaongelea kitu gani. Na pia you can point out mwenye unataka tulete kwa hii story kama haijaisha ama kama unataka tuongelee mada gani. Please hapo comment section mtujoin hapo. Thank you very much guys for your time. May God bless you. I know it's not been that easy. Sunday kama sasa kupata jamaa kama watu wa sherehe na pesa ya HELB sio rahisi, lakini thank you very much. May God bless you. One love, one love, one love.
One love.
Safi.